Mchezaji huyo. Mchezaji huyo. Ah. Bwana, hebu niambie bwana, mechi yenu mmetoka 1-1.
1-1, celebrate. Wamshukuru Mwenyezi Mungu na refa.
Yeah?
Wamshukuru Mwenyezi Mungu na refa.
Refa nani?
Yaani celebrate kawaokoa refari. Wamefunga goli la mkono, lakini nawaeleza Celebrate ndio timu ya kwanza duniani kufungwa goli la mapema dunia nzima tangu imeanzishwa.
Dakika ngapi?
Sekunde sio dakika.
Eh?
Sekunde ya tatu Celebrate washapokea goli. Mali imeanzishwa, nimechukua mali mwenyewe katikati ya dimba,
Ah ah. Mwenyewe?
nimeitupa katikati. Mwanangu Meja kaipokea, kaingia nayo ndani, penati.
Eh.
Sekeli kaeka kambani.
Labda na Sekeli.
Meneja Juma Popo, man of the match wa leo.
Juma Popo man of the match.
Meneja yake akascore goli kwa Yanga Influencer, mchezaji kaibuka man of the match kwenye mechi ya leo.
Ndio.
Isaa Dede. Waambieni wa Tanzania, sisi tukiwa tunaongea tunajua tunaongea kitu gani. Leo tumethibitisha kwamba influencer sio wapiga kelele, mpira wanajua watu wa boli.
Watu wa goli.
Fumau bin Mjeje, Jimmy Mafufu mwenyewe alikuwa anapiga kelele, nisipowapiga saba najiuzuru nafasi zangu zote. Mwambieni ajiuzuru moja moja.
Eh.
Na hilo goli lao wenyewe refa kawagea tu, kamkumbe kamkumbe, mara huko offside, mara kule mtu anafunga ameshika. Si goli letu safi na goli la mapema zaidi duniani.
Watu walikuwa wananiambia bwana Godi anakuja kama Kouma. Alikuwa anapiga sana maringi ndani.
Oya, huyo Kouma kama kaniona, huyo Kouma leo kama kaniona mimi,
Kouma kama? Yaani Kouma akutazame wewe Godi Yanga.
yaani kama Kouma kaniona leo nikifanya kazi zangu hapa KMC, anajua kabisa huyu ndo shabiki, kwa hiyo ana kazi ya kufanya.
Unafanya mambo. Kwa hiyo ukimuelekeza maana yake inabidi akusikilize.
Yaani huyo Kouma anajua kabisa ni kwamba maelekezo kutoka kwa mashabiki wa Yanga boli wanalijua.
Yaani kama Godi uko hivi kwa mtani wako kule, nani ambaye anaweza kulingana na wewe?
Ngoja nimwite Fumau. Fumau! Njoo, njoo. Fumau bini Mjeje, Fumau, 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 Fumau bini Mjeje, Fumau, Fumau, Fumau bini Mjeje. Eh bwana, kombe la sita leo.
Bwana bwana. Ah, wanasemaje? Wenyewe wanasema kombe la sita lakini lingenyanyuliwa na Mwamnyeto.
Eh bwana, kwanza kabla ya yote niombe radhi. Niliumia dakika 67 na niliweka ahadi ya kutoa 20,000, kwa hiyo nitatoa 10,000.
Nyepesi.
Umesema hivi, usipofunga usipo assist
Au kuassist. Ila nikaumia sasa.
na penati nikakunyima.
Godfrey.
Na penalti huyu ndo kanifanyia maksudi.
Waandishi niliwaambia ongeeni na mimi vizuri.
Sawa. Lete nyepesi hiyo.
Kaninyima kweli pasi. Kwa hiyo mimi nimetoa 10,000 nishamalizana.
Hii nyekundu moja. Unadaiwa 20,000 kwa kila mwandishi.
Kwa hao hapa walikuwepo hao goda.
We unadaiwa 20,000 kwa kila mwandishi.
Aliahidi. Toa nyepesi hizo.
Wape waandishi hela yao.
Wapi?
Pesa ya 20, Mako Mzumbe 20, Kitenge Maulidi 20,000.
Wote nawapa.
Wape hela watu waone, dunia itakuona. Toa hela.
Uliahidi hadharani.
Toa hela.
Niliumia. Godi niliumia, sijamaliza
Toa,
Uliahidi
dakika.
toa hela.
hadharani.
Toa hela.
Toa Jonas Mkude huyo.
Mimi niliumia brother, niliumia kweli.
Toa hela. Toa hela. Toa hela. Toa hela. Toa hela.
Ngoja msamehe.
Atoa hela.
Msamehe mwenyekiti.
Mpe 20.
Leta kushikie, leta hesabia kwangu.
Wewe mpe yake.
Sikiliza basi Godi basi niliumia.
Toa hela.
Basi mimi natoa kiustaarabu.
Takukaba.
Basi natoa kiustaarabu.
Simama. Toa hela.
Lakini mimi niliumia.
Uliahidi.
Niliahidi.
Ina ahada kana masula.
Kana masula.
Toa hela.
Nimetoa 10,000 kwanza, nitamalizia.
Iya, shika Isaya. Bado 10,000 muongeze.
Bado 10,000.
Muongeze.
Nitamalizia saba sina.
Muongeze kwanza, muongeze lake.
Ongeza moja nyepesi hapa.
Toa nyekundu moja. Toa 10,000.
Godi.
Takukaba. Toa hela.
Godi subiri basi.
Toa 10,000.
Godi simetoa.
Toa 20,000. Toa hela.
Godi hiyo inatosha.
Toa hela.
Godi sikiliza basi.
Toa hela. Toa hela.
Toa 20,000 tunampunguzia.
Toa 20,000.
20,000 tunakusamehe.
Toa gawane Rick Media na nani
20,000.
Mwekundu Mzumbe, mwekundu mimi.
Toa hela. Toa hela. Juma Popo.
Namaliza.
Toa hela.
10,000 kwa kila mtu nimemaliza, sidaiwi. Sidaiwi.
Mzumbe hiyo hapo.
Mimi sidaiwi, nishamakamilisha.
Meneja huyo hapa. Kascore goli.
Bwana Christopher John.
Goli la mapema zaidi kufungwa duniani.
We, shilingi ngapi? 500,000.
Milioni 5, milioni 5.
Eh?
Milioni 5.
Milioni 5.
Hatari.
Wamekosea tu hapa kuongeza sifuri.
Niliwaambia kwa magoli, kwa goli nilofunga, mimi nilofunga wale macelebrity. Huyu Juma atafanya vikubwa zaidi.
Huyu ndo meneja wa mchezaji.
Kumbe ndio maana engineer alikusikiliza kwa sababu wewe una mtu wa mpira unajua.
Hivi jamani, hivi engineer akae chini asikize ujinga ujinga tu. Engineer yule asikize ujinga ujinga tu. Mmeona hapa leo, mmeona hapa unaona?
Sana. Mangungu vitu kama hivi hawezi kuviona.
Bwana Juma Popo kwa namna ambavyo amecheza na usajili ambao ameufanya Simba Sports Club, ukiulinganisha wamemsajili mtu kutoka Masanda wana ama piano Italia sana.
Hawana mtu kama Juma.
Yaani kwanza wamemsumbua sana wiki hii yote.
Juma washaanza Simba kumsumbua.
Juma Popo wamemsumbua hii wiki yote
Godi Simba
Meneja kuwa mwazi.
Meneja, unasema kweli?
wamemsumbua.
Yaani meneja Juma ambapo kasumbuliwa na Simba.
sana, halali.
Halali simu zinaita.
Mwambie abadilishe namba.
Na ile DM bahati nzuri account naendesha mimi, kwa hiyo DM nilikuwa naziona na wajibu shiti na wajibu nataka mimi na wajibu, yani najibu
Habari namba.
Sasa si ukubali uende kwa sababu Simba ni klabu kubwa na mchezaji wako
nimenyoka.
We Juma sio level za Simba.
akienda.
Juma sio Juma leo, sio level hizo.
Sio level hizo.
Level Juma anataka kuchukua vikombe. Angalia leo mechi yake ya kwanza ana medali
Kombe
Ama na medali na kombe,
na kombe
Na kaondoka na shilingi ngapi?
na kombe. Na milioni
milioni 5.
milioni 5.
5.
Juma.
Juma Popo. Fundi! Fundi! Fundi!
Jana namba 8 wanashusha. Watu wanasema namba 6.
Yaani hapo dakika 45 tu.
Man of the match kwa dakika 45.
Yaani amechukua dakika 45 tu.
Angemaliza 90.
Kuchukua man of the match.
Yaani
Bwana Kouma vipi, unamuonaje Kouma, bwana mdogo Kouma ambaye ametambulishwa jana?
Dakika 90 ingekuwa.
Koma midfield wa Yanga mpya.
Hii Yanga hatari. Hii Yanga inakuja ndugu yangu.
Msimu huu
Tumelipia matofali sisi wajenzi mafundi tunawachia wao. Sisi tunalipia tofali tu.
si kazi yetu moja kulipa.
Kulipa tofali la ubingwa
Kutengeneza wakina engineer huko.
wenyewe. Yaani engineer na kamati yake wale kina Ibrahim Samueli, kina
Hebu nipe sample, nataka unitajie kuanzia ubavu ubavu, alafu njoo pale juu. Yaani nataka unitajie.
sisi kazi yetu wanachama na mashabiki ni tofali kaka.
Kama hujalipa tofali umeihujumu timu.
Hujalipa tofali ndo wanatuzingua.
Umehujumu timu.
Na wewe ambaye unashangilia na tofali hujalipia, mhujumu wa uchumi.
Wewe ni mhujumu Yanga.
Keli.
Umelipa tofali?
Mwenye mgawa hata 100,000.
Umelipa
Nimelipa
Akalipa huwezi kuacha kwa.
tofali? Kama hujalipa tofali wewe ni mhujumu uchumi wa Yanga.
Sasa kama nimelipa nimekamilisha deni la watu 20,000 20,000.
Tupe shairi.
Mchezaji wako anaitwa nani vile?
Juma Popo, Juma Popo, Juma
Tupe shairi Juma Popo. Tupe shairi
Juma Popo.
Popo.
Juma Popo.
Na Sekeli Kibaha, endelea.
Meneja.
Popote yeye alipo sisi tutamsapoti.
Sekeli Pam.
Huyo mwane tu Juma Popo.
Ndio. Popo.
Leo ndo man of the match.
Observation.
Hatari hiyo.
Twende, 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 twende.
Rudia hapo, rudia hapo, rudia hapo kwa shairi.
Nirudie. Twende.
La pili, la pili, la pili.
Sawa. Popote yeye alipo sisi tutamsapoti.
Ndio.
Huyo mwane tu Juma Popo leo man of the match.
Ndio. Ametoka Kibaha, ndio wamemtuma.
Mai Juma
Sekeli meneja wake amempigia pasi ndefu, injinia kaichukua na yeye akamleta.
Ndio. Na leo safari laga wame man.
Wamempa 500,000.
milioni 5, milioni
Milioni 5,
Milioni 5.
5, milioni 5.
milioni 5 kuda na deki. Kumbe milioni 5.
Hii hapa. Na injinia kusita akasema iki kweli kifaa. Na wewe ukakubali kweli Juma Popo hana.
Anafaa.